Kwa kipindi kichache ambacho mlimpa ridhaa, tayari sasa ni miezi 3, si ndio? Ameshaenda bungeni, si ndio? Tayari kuna mambo ameyafanya bungeni. Kwa hiyo atakuja kueleza ambayo ameyafanya bungeni, lakini pia atapata nafasi ya kuwashukuru kwa ajili ya kumchagua, lakini pia atapata nafasi ya kuwasikiliza nyinyi nini kero zenu ndani ya kata ya Munzeze. CCM oyee! Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la mkutano wa leo. Lakini mheshimiwa mbunge huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa hivyo na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumeona ni vyema tumsindikize mheshimiwa mbunge anapokwenda kuongea na wananchi, tusikilize pia kero ambazo wananchi wanazizungumza, ili baada ya kutoka hapa tukae naye tuone namna gani tunaweza kutatua kero hizo za wananchi. CCM oyee! Sasa kabla hajajae kuzungumza, nitumie fursa hii kiufupi kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Munzeze kwa kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kuongoza tena kwa miaka 5. Hongereni sana. Kwa kweli mmetia fora kwenye kupiga kura zenu. Mmechagua mbunge, mmechagua mheshimiwa rais, mmechagua diwani. Hongereni sana watu wa Munzeze. Na sisi tunawaahidi imani ambayo mmeonyesha kwa Chama cha Mapinduzi kukichagua, lazima na sisi turejeshe imani hiyo kwenu. CCM oyee! Tutarejesha imani hiyo kwenu kwa kufanya nini? Wakati tunapita kuomba kura, tulikuwa na ilani yetu, lakini pia viongozi wetu walikuwa wanatoa ahadi mbalimbali kwamba endapo mtatuchagua sisi CCM tutafanya 1, 2, 3. CCM oyee! Ni waahidi wananchi wa kata ya Munzeze, ahadi zile tutazitekeleza kwa vitendo. CCM oye! Mama Samia oye! Baada ya kuwasema hayo machache, niseme tena asanteni sana, maana hakuna lugha nyingine ya kuzungumza, labda niseme odakose chane kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mtendaji wa kata, Mheshimiwa viongozi wa kata na vijiji, itifaki ikizingatiwa, na naomba nitambue uwepo wa viongozi wa chama. Sasa kabla mimi sijaanza kutoa hotuba yangu, nataka niseme jambo moja tu. Serikali inafanya kazi kwa kushirikisha taasisi nyingine zisizo za kiserikali, tunaita wadau wa maendeleo walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa ziara zangu zote nilisema inabidi nije na viongozi kutoka kwenye mabenki mawili, CRDB na NMB. Nitawaambia kwa nini nimeamua kufanya hivyo. Kwanza nikaribishe mwakilishi wa CRDB kama yupo aweze kuongea machache. Baada ya hapo nitamkaribisha mwakilishi wa NMB. CRDB wapo? Kama hawapo, basi naomba mwakilishi wa NMB aweze kuongea machache kuhusu mikopo.
Huyu baba anatupigania sana, anataka tutoke katika hali ya umaskini tuweze kuwa katika hali ya uchumi wa kati na uchumi wa juu. Benki ya NMB tunahudumia kuanzia watu wa hali ya chini, hali ya kati na pamoja na hali ya juu katika kiuchumi. Sasa nitaongelea mambo matatu ambapo na sisi sote hii itatugusa. Mheshimiwa mbunge anapambana kwanza na swala la mikopo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya mikopo ya riba nafuu kwa wananchi kuanzia hali ya chini. Riba hiyo ni 7% kwa mwananchi yoyote yule ambaye anafanya biashara halali.
Mwananchi yule ambaye bado hata leseni hajapata wala tini namba ya TRA hajapata, lakini tu uwe na kitambulisho cha ujasiriamali cha shilingi 20,000. Nafikiri hivi vitambulisho tunavijua, vinapatikana kwa afisa maendeleo ya jamii wilayani Buhigwe. Mbunge anataka wananchi wake waanze kujikwamua kiuchumi. Uchumi huu tunaukwamuaje? Kwa kutumia mabenki, kwa sababu mabenki tumepewa ridhaa ya kutoa mikopo hii kwa mwananchi yoyote mwenye kitambulisho cha ujasiriamali, mwenye biashara yoyote halali ambaye angalau biashara hiyo ameanza kuifanya angalau kwa muda wa miezi 6, mwenye kitambulisho cha NIDA au namba za NIDA, na kama ameoa mwenza wake awe na NIDA au kitambulisho cha NIDA. Biashara ipo inaeleweka. Benki NMB tunatoa mikopo. Naomba tumpigie makofi mbunge wetu jamani.
Sana kwa ufafanuzi. Munzeze oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Viongozi wa kata na vijiji ndani ya kata ya Munzeze oye! Mheshimiwa diwani oye! Nawashukuru sana kwanza wananchi wa kata ya Munzeze kwa mapokezi makubwa sana. Yaani kidogo machozi yanidondoke kwa furaha, kwa sababu hii ni ishara ya upendo mkubwa sana. Sasa naomba ni pia niweze tukubaliane na mimi kwamba kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya kipindi cha kwanza katika awamu yake ya sita, mengi yamefanyika katika wilaya ya Buhigwe, na hakuna shaka tumeona barabara zimejengwa, mashule yamejengwa, vituo vya afya na zahanati zimejengwa, miradi ya maji mikubwa tu imejengwa, na pia hata shughuli nyingine zote za kilimo wananchi wameendelea kupata pembejeo ambazo zina ruzuku. Ninachotamani kuona kilimo cha tangawizi kisiishie Munzeze tu, vijiji vya jirani na vyenyewe viendelee kulima tangawizi, kwa sababu kama kutakuwa na viwanda, viwanda vitaweza kufanya kazi tu kama uzalishaji ni mkubwa pia. Na siamini kama vijiji vya jirani, kwa mfano kata ya Janda, kwamba wakipanda tangawizi haziwezi kuota. Nimeambiwa kuna watu wamejaribisha hata Buhigwe kule na zimekubali. Sasa tuone ni jinsi gani hata kata za jirani waanze kuzalisha kulima tangawizi. Ninachofikiria kufanya pia, nitaongea na Wizara ya Kilimo tuone kama wanaweza kufanya tafiti za awali kwenye maeneo husika kubaini kama udongo wa maeneo mengine unafanana wa hapa, ili sasa tuweze kuhamasisha kwa kazi kubwa zaidi. Lakini hatuhitaji kusubiri hao, kwa sababu ni vizuri ufanye majaribio mwenyewe kwa kujionea. Ukishaona amekubali, huna haja hata kuita wataalamu waje kufanya huo utafiti. Nina uhakika hiki kilimo kilianzishwa na watu wachache, walipoona kinakubali ndio wakaanza kulima kwa wingi. Kwa hiyo natamani vijiji vingine vyote viweze kulima hilo zao kwa wingi, na kama kuna uwekezaji wa viwanda, basi maana yake ni kwamba hela mauzo ya hizo tangawizi yatakuwa makubwa zaidi. Nimeona nizungumzie, nianze na swala ya kilimo kwa sababu kiongozi wa NMB amezungumzia. Sasa kwa nini mabenki nimeona tuje nao? Kwa sababu ukweli ni kwamba ni wachache ambao wanaweza kukuza uchumi wao kwa kutegemea kipato walichonacho wenyewe. Ukisikia yeyote yule ambaye ameendelea, wameweza kufika kwenye hatua kubwa kiuchumi, lazima akope. Na hata nchi kubwa kama Marekani, si na nchi gani nyingine, wanakopa ili kuweza kuwekeza kwenye shughuli za maendeleo. Na niseme kitu kimoja, ni mapenzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, Ndiye amechukua hela akawapa NMB waweze kuratibu utaratibu wa kuweza kuwezesha wananchi waweze kupata mikopo. Katika hali ya kawaida, mikopo ya kawaida riba ni 14%, 15%, lakini ameshusha riba ikawa nusu ya riba ya kawaida. Nilichosikia pia ametoa bilioni 200 kwa ajili pia ya vijana. Nafikiri kutakuwa na utaratibu mwingine utakaofanyika. Sasa haya yote ni juhudi za Mheshimiwa Rais kuona ni jinsi gani uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kuinuliwa, ifike mahali kwamba kila mtu ana kipato cha kutosha kuwezesha kumudu maisha yake na familia yake. Nizungumzie kwamba kwenye upande wa kilimo pia hatutaishia kwenye tangawizi. Ninatamani nione wakulima wa nanasi na matunda mengine. Tuanze kushawishi wale wawekezaji waje kuwekeza, kuweka viwanda vya kuchakata hayo matunda, kutengeneza juice, ili sasa ifike mahali wale wakulima waweze kuuza hayo matunda yao kwa urahisi zaidi, kwa kiasi kikubwa zaidi, na waendelee kulima zaidi. Na nina imani kwa sababu sasa tuna miundo mbinu, umeme, tuna umeme, tuna barabara nzuri, hilo litawezekana ndani ya muda mfupi. Tutaangalia ni jinsi gani tuweze kuwasiliana na mamlaka husika waone jinsi ya kuliwezesha hilo. Kadhalika tumeweza kugundua pia kwamba hii zoni yetu inakubali kilimo cha parachichi. Ukienda Buhigwe utaona kuna ambao wameshaanza kuzalisha. Sio kila aina ya parachichi unaweza kupanda. Kuna nyingine utapanda lakini huwezi, haina viwango vya kuweza kuuzika nje ya nchi. Sasa kuna hiyo mbegu ambayo ndio maalum. Kuna ukienda kijiji cha Muhinda wameanza kupanda, ni yanakuwa madogo yenye upele yale ndio yanasafirishwa nje ya nchi. Kilimo hicho ukishalima uhangaiki na swala la soko. Parachichi hizo zitakuja kununuliwa nyumbani kwako. Kilo moja kwa sasa ni shilingi 2000 na kilo moja ni matunda 4 tu. Na ile parachichi yale miti ya parachichi na pamba kweli kweli. Tulikuwa tunaambiwa na wataalamu kwamba inafika mahali mti mmoja unazalisha mpaka kilo 400 kwa mwaka. Sasa ukipiga kilo 400 kwa mwaka, 400 na shilingi 2000, yani yajayo yanafurahisha. Sasa nataka pia nipigie debe hilo jambo, na tuliweza kama ulivyosikia, tuliweza kuwa na ziara kwenda Kibondo kujifunza kwa mkulima mmoja ambaye ana eka 20, lakini anatengeneza hela kubwa sana, anasafirisha Dubai na nchi nyingine zote. Na anasema soko ni kubwa, nyie mkishazalisha mniambie, mimi nakuja kubeba napeleka nje kwenda kuuza. Tulichofanya na uongozi wa halmashauri, kwanza niliweza kuongea na viongozi wa Wizara ya Kilimo, tukaahidiwa kuletewa mbegu. Na uongozi wa halmashauri, mkurugenzi na wasaidizi wake waliandika barua ya kuomba miche ya parachichi, nafikiri kwa kiwango cha shilingi kama miche milioni 4,500,000. Nia yetu tukishapata hiyo miche ni kwamba tutaigawa bure. Sasa hata kama huna shamba nyumbani kwako pale, weka miti 10, 20, na kuahidi hiyo itakuokoa, itakukomboa kabisa, kwa sababu kadri mti unavyozidi kuwa mkubwa ndio unazaa matunda mengi zaidi.